Mwili wa hayati Lowassa utapita kesho. Mwili utaondoka hospitali ya jeshi Lugalo ambapo ndipo umepumzishwa hivi sasa na kutumia barabara ya Bagamoyo na kufika Moroko. Itaendelea na barabara ya Ali Hassan Mwinyi, itakwenda mpaka eneo la Palm Beach ambapo itapinda kushoto kuchukua barabara ya Barack Obama na itakwenda moja kwa moja mpaka kufika mjini karibu na maeneo ya Ikulu au hospitali ya Ocean Road ambapo itapinda kulia kuingia barabara mtaa wa Luthuli na hatimaye kufika katika viwanja vya Karimjee. Jioni mwili utaondoka kuelekea nyumbani Masaki kwa kupitia mtaa wa Luthuli, barabara ya Barack Obama mpaka hospitali ya Aga Khan na kuchukua barabara inayokwenda kwenye daraja la Tanzanite. Msafara utakwenda na kuingia barabara ya Ture na hatimaye kunyosha moja kwa moja mpaka Masaki, kuchukua barabara ya Mwaya na hatimaye kupinda barabara ya Mahando kufika nyumbani kwa hayati Lowassa. Siku inayofuata mwili utaondoka nyumbani ukitoka mtaa wa Mahando kuingia mtaa wa Mwaya na hatimaye kushika barabara ya Ture moja kwa moja. Utakwenda mpaka kukaribia ukipita daraja la Tanzanite na utakapokaribia hospitali ya Aga Khan utafuata barabara ya Barack Obama, utakwenda kuingia mtaa wa Luthuli, utachukua barabara ya Kivukoni na hatimaye kufika barabara ya Sokoine na kuingia kanisani. Na baada ya huduma zote za kanisani na ibada, mwili unatarajiwa kurejea katika hospitali ya jeshi Lugalo. Utafuata njia hiyo hiyo ya Sokoine kuingia Kivukoni Front kwenda mpaka Luthuli na hatimaye kuja barabara ya Barack Obama kufika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, na utakapofika Mwenge utaendelea na barabara ya Bagamoyo na kufika hospitali ya jeshi Lugalo. Siku ya Alhamisi asubuhi mwili utaondoka katika hospitali ya Lugalo na utakuja kwa njia ya barabara ya Bagamoyo, hatimaye Ali Hassan Mwinyi kuingia Barack Obama kuchukua mtaa wa Luthuli Kivukoni, itakwenda mpaka gerezani, alafu itapinda kufuata barabara ya Nyerere, barabara ya Nyerere inayoelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, ambapo shughuli za kuchukua mwili huo kwa ndege maalum zitafanyika katika uwanja wa zamani maarufu kama Terminal 1. Baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa kwenye muda wa Kilimanjaro katika muda wa saa 4:30 asubuhi siku ya Alhamisi, mwili utapita kwenye barabara maarufu ya Moshi Arusha mpaka kufika mjini Arusha. Utakwenda moja kwa moja mpaka eneo la chuo cha ufundi na utapinda kuchukua barabara ya Arusha Minjingu kuelekea eneo la Kisongo na hatimaye kushika barabara ya kwenda Monduli ambako ndiko shughuli zitafanyika siku ya Alhamisi hiyo. Waombolezaji watakuwepo. Ijumaa, nisisitize tena, itakuwa ni siku ya kutoa heshima za mwisho kwa wananchi wote kabla ya mazishi siku ya Jumamosi, ambapo ni familia tu na viongozi wa kitaifa ndio watakaotoa heshima za mwisho.